Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni tusikilize neno la Mungu pamoja na tafakari leo tarehe 13 Agosti 2024, juma la 19 la mwaka, siku ya Jumanne. Na masomo yetu ni haya. Somo la kwanza latoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 2 aya ya 8 hadi sura ya 3 aya ya 4. Na somo la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, ya 10, ya 12 hadi aya ya 14. Karibuni tusikilize Injili. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa wasikilizaji, tutafakari juu ya swali aliloulizwa Yesu na wanafunzi wake kama ujumbe mkuu katika tafakari hii. Je, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Wapendwa, ufalme wa mbinguni ndiyo ufalme wa Mungu. Yeye ni muumba wa mbingu na ulimwengu, na yote anayotaka huyatenda. Ndivyo anavyotufundisha Kristo katika sala ya Bwana, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 10. Katika swali hili wanafunzi wanaleta dhana ya hierarkia ya uongozi, mamlaka au utawala. Hierarkia ya uongozi ni utaratibu wa watu au jamii kujipangia nafasi au vyeo vya kiuongozi katika ngazi mbalimbali. Nafasi hizi za uongozi zikitumiwa vizuri huleta ustawi mkubwa wa kimwili na kiroho katika jamii, kanisa na hata taifa. Mwanafalsafa aitwaye Plato katika kitabu chake kiitwacho Jamhuri au kwa Kiingereza Republic, anadokeza juu ya matabaka ya uongozi yanayosaidia kuijenga jamii na taifa kama dola kama ifuatavyo. Kwanza, watumishi katika masuala ya fedha na uchumi, matabibu, wakulima na kadhalika. Pili, wapambanaji, yaani wanajeshi, askari na walinzi. Hawa hulinda watu na taifa dhidi ya hatari. Tatu, watumishi serikalini, mahakama, bunge au mabaraza mbalimbali.
Hawa hushughulika na uendeshaji wa shughuli zote za umma, utungaji na utekelezaji wa sheria. Hata hivyo, kwa sababu ya mahitaji ya jamii ya nyakati tofauti, zipo nafasi nyingi zaidi ya hizi chache ambazo zina mchango mkubwa wa ustawi wa watu. Na hivi uwepo wa taifa ni ishara kuwa mtu peke yake au jamii pekee haiwezi kujikidhi, lakini katika kuungana jamii tofauti tofauti hutengeneza mnyororo wa huduma mbalimbali. Katika kanisa pia zipo ngazi mbalimbali za uongozi zenye utume wa kuusimika ufalme wa Mungu, na muasisi wa nafasi hizi ni Mungu mwenyewe kwa njia ya utimilifu ulioletwa na mwanaye Bwana na mwalimu wetu, yaani Kristo. Kwanza, maklero ambao ni maaskofu, mapadri na mashemasi. Hawa wameshirikishwa ukuhani, unabii na uchungaji wa Kristo mwenyewe katika daraja zao, ili wapate kuwa wapatanishi wa ulimwengu na mbingu kwa kuhubiri, kutakatifuza, kuchunga na kuongoza. Pili, watawa wa kike na kiume wasio maklero na wasiounda hierarkia ya kanisa, bali kama kundi muhimu la walei au waamini ambao kwa sala, maisha yao ya ushuhuda na majitoleo ulitegemeza kanisa na kushiriki katika kuleta ufalme wa Mungu. Tatu, jamii kubwa ya waamini ambao kwa sakramenti ya ubatizo wanashiriki katika huduma ya kikuhani, kinabii na kichungaji. Makundi haya matatu huunda kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, na Kristo mwenyewe akiwa ndiye kichwa cha kanisa. Katika makundi haya, je, ni nani aliye mkuu? Baba Mtakatifu Francis katika moja ya hotuba zake alihoji na nukuu, "Je, katika kanisa ni nani aliye bora au mkuu? Je, ni papa, kardinali au askofu? Je, ni padri, shemasi au mlei?" Yeye Papa anatusaidia kujibu. Aliye bora katika kanisa ni yule tu ambaye katika unyenyekevu wake huyatimiza yote anayoagiza Mungu kupitia neno lake na kanisa lake, akiwa na imani, matumaini na upendo wa dhati. Mtu wa namna hii ni bora, maana hushiriki katika kuusimika ufalme wa Mungu. Ndivyo pia katika somo la Injili Kristo anavyowajibu wanafunzi: yeye ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Katika nyakati zetu tunashuhudia hali mbaya inayokolezwa kwa tamaa za watu, mataifa na hata kanisa za kutafuta ukubwa, umaarufu, ukuu na utajiri. Kutafuta ukuu kumezua migogoro mikubwa, mauaji, vita, uhasama, chuki na visasi miongoni mwa watu. Ndivyo pia somo la kwanza linavyosema ni maombolezo na vilio na ole. Katika familia zetu leo kuna tatizo la kiuongozi na migawanyiko isiyokuwa na tija. Tujiulize, kama watu wote ndani ya familia ni baba, mama atakuwa wapi? Na watoto je? Au tujiulize, kama mwili wote ukiwa jicho, hu wapi kusikia? Kama wote ni sikio, hu wapi kunusa? Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 17 hadi ya 18. Mtu yeyote asimwambie mwenzie, sina haja na wewe. Kwa kuwa familia ina watu kadhaa, tunahitaji pia namna kadhaa zenye kuleta muungano katika maisha ya familia, badala ya kutafuta ukuu ndani ya familia. Kila mmoja ajibidiishe kuona mwenzie anafaa zaidi. Tusichokozane, tusioneane wivu, tusiharibiane, tuvumiliane na kuhimizana katika mema. Katika kanisa leo, kwa sababu ya kutafuta umaarufu na ukubwa, Wakristo pia wamesahau wajibu wao wa kuitenda kazi ya Kristo ya kuhubiri Injili na kutangaza ufalme wa Mungu, na hivi kujielekeza katika kusaka kwa namna zote, hata kama ni kwa njia ya ulaghai, fedha, mali na utajiri, ikiwa kipaumbele chao ni ukuu na umaarufu. Watu wamedanganywa na wachungaji kufanya mambo ambayo hajaagiza Mungu, na kwa mambo aliyoagiza wameyapotosha. Kwenye maeneo ya kazi na ofisi mbalimbali, watu wameumizana, wameharibiana kazi, wamesingiziana kwa sababu ya kutaka ukuu na nafasi nzuri zaidi katika kazi. Wamezushiana maneno ya uongo, figisu na chokochoko, hujuma na uhasama. Kwa mambo haya wapo waliopoteza nafasi zao za kazi. Ni uelewa mbaya kuwa ili ufanikiwe basi ni lazima fulani awe chini yako au apotee kabisa. Tusisahau kuwa sote tunaweza kufanikiwa kwa namna nzuri ya kusaidiana na kuoneshana fursa za kimaendeleo, hata kama zitaruhusu ushindani wenye tija. Ulimwengu sasa umechafukwa kwa ghasia, mauaji na fujo. Mataifa yanapigana vita, vita kati ya Palestina na Israeli, Israeli na Irani, ghasia zinazoendelea Kongo, Sudani, Somalia, Ukraine na Urusi. Unyonyaji unaofanywa na mataifa yenye nguvu kama vile Marekani, Ufaransa na Ubelgiji na nchi nyingi za Ulaya kwa nchi zenye uwezo mdogo wa kimaendeleo kama vile Burkina Faso, Niger, Haiti, Algeria, Liberia na kadhalika. Ni kwa sababu ya swali hili, je, ni nani aliye mkuu? Mataifa yaliyo na uwezo mdogo hutaka kujikwamua, lakini pia yenye uwezo mkubwa wa kimaendeleo hutaka kwa namna zozote kudumisha hali yao ya ukubwa na ukuu, hata kama ni kwa kumwaga damu za watu. Tamaa ya ukuu ni changamoto dhidi ya amani ya ulimwengu. Tuhimizwe na jawabu la Kristo katika Injili hii kwamba ufalme wa Mungu hupatikana kwao wenye unyenyekevu na wenye nia ya dhati ya kuwatanguliza wengine kwanza. Kwa kuwa watu wa mataifa yote wamekwisha elewa hasara ya vita kuwa ni maombolezo, vilio na ole. Kanisa linawahimiza kwa neno la Mungu kuchukuliana kwa siasa za kiungwana na si mabavu, siasa zenye kuchochea ustawi wa kila mmoja ili kudumisha amani, utulivu na uelewano. Maana ni katika mazingira ambayo kuna utulivu, Mungu husema na kuwaneemesha watu wake. Rejea walaka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 11 hadi ya 13. Mataifa yakumbuke pia kuwa Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Zaburi ya 113 aya ya 4. Hitimisho. Na kuhimizwa mpendwa msikilizaji, uruhusu moyo wako pamoja na matendo yako yamwambie Bwana kama Zaburi ya leo ya 119 aya ya 14, ya 24 na 106 inavyosema: nimeifurahia njia ya shuhuda zako, Kana kwamba ni mali mengi. Shuhuda zako ndizo furaha yangu na ushauri wangu. Nimeapa nami nitaifikiriza kuzishika hukumu zako. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyetoa tafakari hii ni Frate Jackson Jeremiah Mwea wa Jimbo Katoliki la Musoma. Nasoma mwaka wa pili wa teolojia Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.